Ambayo ni mwerevu, mwenye anajua cha kufanya, ambaye ni mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu naye ana shida moja, anajua cha kufanya lakini hafati maagizo. Haleluya. Yaani unaambiwa ya kwamba ukitaka kwenda Nairobi njia ni hii, na anapitia hii njia. Ukitaka kufaulu mtihani huu, formula ni hii, lakini na wewe unafanya vyako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiangalia katika Biblia, kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu, somaje? Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kumbukumbu mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza. Unapata ya kwamba Mungu anapeana maagizo ya kufaulu, maagizo ya kufata. Baada ya kufata maagizo haya utafaulu kile ambacho unakitaka. Msomaji, andiko nasemaje?
Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Shikilia hapo. Itakuwa wakati utakaposikia sauti. Watu wengi husikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baada ya kusikia sauti, msomaji.
Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Shikilia hapo. Kutunza, kufanya maagizo ambayo Bwana anakuagiza leo. Shida ya wanadamu, sauti wanasikia ndio, lakini kutunza, kufanya maagizo, hiyo ndio shida. Sasa wewe niambie, saa 5 hii mtu hajaingia kwa ibada, amefuata maagizo, amevunja maagizo. Mungu akishakasirika, mtu anaanza kulalamika akisema ya kwamba oh, mchungaji wetu siku hizi hatuombei vizuri tukibarikiwa, mchungaji wetu siku hizi sijui nini nini. Sio mchungaji, ni wewe umevunja maagizo ambayo Bwana ameweka mbele yako, ambayo Bwana amekuagiza leo. Bwana Yesu apewe sifa. Inamalizia aje msomaji?
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Shikilia hapo. Wakati unaposhika maagizo, Mungu atakutukuza juu ya mataifa. Wakati huu mataifa ni hawa wachawi na waganga, hawa adui zetu, hawa ndio mataifa. Na inapatikana ya kwamba hatutukuzwi juu ya mataifa, hatushindani na hawa mataifa na kuwashinda kwa sababu ya kutofuata maagizo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Najua wakati tulikuwa kwa shule walikuwa wanasema kwamba kila hesabu iko na formula yake. Hawezi chukua hesabu formula yake ni pi r squared na wewe unasema length times width, unaanguka. Hiyo ndio shida ambayo Wakristo tuko nayo siku ya leo. Unapewa hesabu, unapewa na formula yake, lakini unawachana na formula ambayo umepewa, unaenda kuapply yako binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba siku ile ambayo utasikia maagizo ya Bwana na kufanya sawia na vile amekuagiza, hapo ndio Mungu atakutukuza na kukuinua uwe juu ya mataifa. Malizia. Nasemaje ukimalizia?
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Achia hapo. Sasa wengi ndio wanataka baraka. Wakati unapohitaji baraka, unasikiza na kufata maagizo, ama unasikia na kufanya vyako, baadaye baraka zisipokuja unaanza kusema ya kwamba God is not fair. Bwana Yesu apewe sifa. God is not fair. Bwana, fair kwa Kiingereza nini, kwa Kiswahili na nini? Mungu sio msawa, hana usawa, anaegemea upande mmoja, ana upendeleo, ana ubaguzi, ameinama huku, ameinama kwa jirani. Unajua kama kuna mti kwa boundary, mti ukiwa kwa boundary na umeinama huku, wapo matunda itakuwa hapa ikiiva inaanguka wapi? Kwa jirani. Sasa wewe unaona ni kama Mungu ni mti ambao umeinama kwa jirani, lakini wewe ndiye haufuati maagizo.
Wewe ndiye hausikizi sauti ya Bwana kwa bidii na kufanya kila ambacho Mungu anataka ufanye. Angalia mtu ambaye anaitwa Naamani. Naamani anaenda kwa mfalme, kwa nabii ili apone. Wakati alipoambiwa maagizo alifuata, ndiposa akapona. Ngaja alikuwa karibu aanze kuwa na shaka, lakini aliposikia na akafanya yale ambayo Mungu alikuwa nini, nabii alikuwa amemwagiza, alipona. Shida ni kutofuata maagizo. Shida ni kufanya vyetu. Angalia huyu mtu ambaye anaitwa Lutu. Maandiko yanasema ya kwamba mji wa Sodoma na Gomora, hao watu walitenda maovu. Walipotenda maovu, Mungu akasema ya kwamba sasa dhambi hii imekuwa mingi, wacha nitume malaika wakachome huu mji wa Sodoma na Gomora. Malaika alipofika hapo akaambia Lutu ya kwamba wewe, mkeo na watoto wako kanyaga nje ya mji huu, kwa sababu mji huu unateketea baada ya dakika chache. Na akawaagiza akawaambia ya kwamba wakati mnapokuwa mkiondoka katika mji huu, msiangalie nyuma, msitazame nyuma, mbele kuzuri. Lakini mkewe Lutu naye akasema ya kwamba wacha nikachungulie nikaone kila ambacho kiko nyuma ambacho malaika anasema ya kwamba nisiangalie. Wakati alipovunja maagizo akatazama nyuma, akawa jiwe. Unaambiwa tu vizuri usiangalie nyuma na unaangalia nyuma. Ina maana ya kwamba wanadamu hasa sana Wakristo, kila ambacho wanaambiwa usifanye ndio wanafanya. Ni kama ing'ombe. Ma ing'ombe naona yanga ukairoresha utia matuma da inyola matuma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hao ni wanadamu, na hiyo ndio chanzo cha kufail kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio chanzo cha kuanguka. Hicho ndio chanzo cha kutobarikiwa, kwa sababu lile ambalo Mungu amekwambia mara mingi tunaona ni kama halina sababu, halina faida. Baadaye tukishafika mahali tumegonga ukuta, tunasema ya kwamba God is not fair. Lakini leo ninajua ya kwamba kila mmoja anaenda kufahamu kile ambacho atakifanya atabarikiwa. Angalia mtu wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba ondoka katika nchi ya baba yako ukaende kwa nchi ambayo nitakuonyesha, nchi usiyoijua. Utakapofika huko nitakufanya baba wa mataifa. Ibrahimu akasema ya kwamba kama ni Mungu amesema, nitafuata maagizo na nitafanya vile anavyotaka. Alipotoka hivyo, andiko linasema ya kwamba Mungu akambariki wakati alipofika huko. Soma Mwanzo 24 inasema ya kwamba Ibrahimu akafa mzee wa miaka mingi. Ina maana ya kwamba hangesikia maagizo ya Mungu, hangeishi miaka mingi. Na inamaliza ikisema ya kwamba alikufa mzee mwenye miaka mingi na amebarikiwa na vitu vyote. Hangesikia maagizo na kuyafuata, hangebarikiwa na vitu vyote. Ina maana ya kwamba watu hawa ambao mnaona wamebarikiwa wanafuata maagizo. Wengine hata sio waabudu Mungu, ni waabudu sanamu, waabudu shetani. Wanafuata maagizo ya yale mashetani yao. Iwapo hao wanafuata maagizo ya mashetani wanafaulu, na wewe mbona usifuate maagizo ya Mungu ufaulu? Jambo la kwanza ambalo nataka niongelee ni wokovu. Mtu akitaka kuokoka, Bwana Yesu apewe sifa, asikie tu injili na mafundisho na anaokoka. Yaani kufundishwa tu na unaokoka. Huwezi kemewa pepo ndani mwako uokoke. Utakemewa pepo litoke, lakini usipofundishwa njia ya Kristo, usipofundishwa njia ya msalaba, utarudi tu kwa mambo ambayo ulikuwa unayafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hamna pepo ndani mwako, lakini unayafanya mambo ambayo watu walio na mapepo wanayafanya, kwa sababu haujafundishwa njia ya wokovu, haujafundishwa njia ya Kristo. Ina maana ya kwamba mtu yeyote anayetaka kuokoka ni lazima apate mafundisho. Tunasoma Matendo ya Mitume mlango ni wa 2 mstari wa 10 wa 41. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Petro alipokuwa anatembea Akawa anafundisha watu wakiokoka. Kuna maana ya kwamba mtu yeyote akitaka kuokoka akae chini ya mafundisho. Wakati anapofundishwa anaokoka. Lakini kuna mtu anataka kuokoka na anaenda anatoa sadaka ya wokovu. Hakuna kitu kama sadaka ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mtu anataka kuokoka anaenda kutoa dhabihu. Somaje soma. Matendo ya Mitume 2:41 na 42, mistari miwili. Nasema Matendo ya Mitume.
Nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika mafundisho, katika fundisho la mitume, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali.
Achia hapo. Walipopokea mafundisho watu 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka. Ina maana ya kwamba njia ya kipekee ya kuokoka ni kusikia Injili, kusikia mafundisho, kuketishwa chini. Kuna watu wamo makanisani lakini hawajaokoka kwa sababu hawataki mambo na mafundisho, hawataki Injili. Wenyaza kuruka mwikulu muro banyakwa muro. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unapata makanisa ya kiroho mingi inaanguka kwa sababu hawazingatii mafundisho. Mundu anyeno mnabii analapa kanala mwikulu paka bolari ndorere Nyasaye ufware shinyasi kasi dina Nyasaye nafwara shinyasi, lakini sasa anaona paka anaona Mungu, lakini baada ya siku chache ati nabii fulani alianguka. Hakukaa chini ya mafundisho, alikaa chini ya unabii wa uongo kuona Mungu amevaa kinyasa. Si wanasemanga hivyo? Si wanasema wala bali Nyasaye ufware shinyasi. Niliona wakati nilikuwa nimelala nikaona, na hataki kukaa chini ya mafundisho. Ina maana ya kwamba huyu mtu anajidai ya kwamba ni nabii, lakini hamna wokovu ndani yake kwa sababu ya kukosa mafundisho. Jambo la pili ni kukombolewa. Unajua watu wao makanisani lakini hawajakombolewa, wamejazwa na mapepo ndani mwao kwa sababu hawajapata ile njia ya kukombolewa. Njia ya kukombolewa ni moja tu. Kamata pepo, kemea kwa jina la Yesu. Pepo linapoenda, mtu amekombolewa, amefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa Yesu alipokutana na huyu jamaa aliyekuwa makaburini, maandiko yanasema ya kwamba huyu jamaa hakuwa anavaa nguo. Huyu jamaa alikuwa na nguvu. Watu walikuwa wanamfunga na minyororo na pingu, lakini alikuwa anakata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Yesu alipokutana na yeye, Yesu akakemea mapepo yakamtoka. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu akakombolewa, akafunguliwa, akaambia Yesu ya kwamba wacha nikufate. Yesu akasema ya kwamba usinifate, enda kwenu ukajionyeshe huko, ukatangazia watu makuu na maajabu ambayo Bwana wa majeshi Mungu wa mbinguni anayafanya. Ukisoma vitabu vinasema ya kwamba huyu jamaa alipoenda alianza kuhubiri Injili katika miji yao na akahubiri katika miji 11. Angalia mtu ambaye alikuwa makaburini, baada ya kukombolewa, baada ya kukemewa pepo ndani mwake, akaenda akahubiri Injili katika miji 11. Yaani kama ni hapa Kenya, uhubiri Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret, Nakuru, Naivasha na zingine 12 baada ya pepo kuondolewa ama kutoweka ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu ni kupona. Kupona. Mtu ni mgonjwa akitaka kupona, anasema ya kwamba ninatoa hii sadaka nipone. Utatoa mpaka utachoka, utafilisika ukitoa sadaka ati ni ya kupona. Hii magonjwa yangu hii, ninataka tu niende nitoe sadaka nipone. Ugonjwa haiwezi pona kwa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ugonjwa hawezi pona kwa mafundisho. Ugonjwa hawezi pona kwa kukemewa. Malaria piswa katika jina la Yesu, haiwezi toka. Bwana Yesu apewe sifa. Mgonjwa anawekewa tu mikono. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunasoma Marko 6 5 mstari 1. Mtu akiwa mgonjwa, watumishi wa Mungu msikang'ang'ane kukemea. Asma, riswa. Kanza, pepo la kanza, riswa. Mulakhuma mulachonya. Mulakhuma riswa numwakharulayo muhure bari wana musalile nje ufwire. Kwa sababu hamukutumia njia ipasayo, hamukufuata maagizo ya kuponya mgonjwa. Mwenye anasoma Luka, not Luka, Mark 6:5 inasemaje? Inasemaje?
Nasema hivi: wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache.
Yesu alipoingia katika mji huo hakung'ang'ana na kufanya miujiza ingine, bali muujiza aliyofanya ni kuwekea tu mikono kwa wagonjwa, wakifanya nini? Wakipona. Lakini mtu anakuambia hii ugonjwa yako hii itabidi utoe dhabihu. Ola rusia, orusia ng'ombe, orusia hata imbwa, lakini solaona tawe. Kwa sababu ugonjwa hautolewi dhabihu, ugonjwa unawekewa tu mkono. Tafuta mtu wa Mungu aliye na neema ya kuwekea watu mikono, akuwekelee mikono. Akikuwekea mkono mmoja huponi, mwambie kuongezee mkono mwingine. Akuwekee mikono yote na upone. Vile Yesu alivyowekea wagonjwa mikono wakapona. Kufuata maagizo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ya mwisho. Ya mwisho. Sasa hii ndio inaleta utata katika makanisa. Ufanisi. Ufanisi. Utajiri. Acha nitumie ndio lugha ya rahisi ndio mtu asikie. Watu wanatamani tutajirike, tununue magari. Ndio unaona kwamba hao watu waabudu shetani wanatushinda kwa sababu wanatoa wanao. Mtoto ukimtoa anakuuma. Bashere bebulanga bali bola bari bana mwana wanasita miezi 9 munda. Miezi 9. Miezi 9 munda. Angalia huyo anatoa mwenye amebeba miezi 9. Anapeana, anaenda. Baada siku chache wala kumulano kuprado kumaliti. Ametoa kila ambacho alikitoa kikamuuma, akapata prado. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwingine anapenda mama yake kufa na kupona. Akasema ya kwamba wakati ulitoa mwanao ukapata prado. Sasa toa mwingine ambao unampenda sana, mwenye utatoa moyo ukuume. Anatoa mama yake, mama mkosi. Nasikianga mwingine anapigia mama yake, oh mtua, huyo mtua. Ukitoa mtua unajenga nyumba kubwa. Huyo tu mama yako mkosi, mai mkosi. Enda tu, enda tu wako. Enda tu online utajisajili, eh? Ingia, you want to join Illuminati? Yes, I want it. Una join, unasema basi toa mai mkosi. Utanunua plot, toa, unapata. Na sisi situtoe kile kikosi. Notio munzu za mumo mwosi walengera bulayi wena khurula mukona mpaka mukona mpaka asi weshitanda ena. Haujaona kile kikosi kenye kina karibia na kutoshana na mai mkosi, na useme ya kwamba hiki ninakitoa sadaka kwa Mungu. Na wakati unapokitoa, Mungu anasema kwa sababu mmekitoa na hiki ni cha dhamana, na mimi narudisha mkono. Angalia Kaini na Abel. Najua mtu alihubiri mahali akasema Kaini yatsiatsa bulayi bwene musukuma tsitsie. Ne wamodolanga za masafu kaniala koma kano. Yaani hiyo matawi ya mwisho ya chini yenye imekauka anachuna hiyo, hii mbaya, hii mbaya, akapeleka kwa Mungu. Kaini. Abel naye akaangalia ng'ombe kwenye kumenona akapeleka. Sadaka ya Abel ikakubalika kwa sababu ilikuwa ni sadaka mzuri ya kupendeza, na ile ya Kaini ikakataliwa na Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Tunatoa ndio, lakini ni ile ya kukubalika ama ni sukuma yoma. Sukuma ya yani mundu wakhata nende sukuma khushibanda yakhakalukhana yakhakwa yellow, wenya khuyira sasa kama sadaka. Pastor atsie alie na abana babe.
Ilobile akhalache mungolobe yakona ata ila unyanga ai ila bukhala bwo khuyombola ende mwikaratasi njire pastor akhole shina achalie na abana bali. Alafu Nyasaye mwene ubolanga ari khubarikie mapasta alakholakho likhuwa. Wewe olinda, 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 olinda. Wakhalachenje mapesheni kataru lero wakhalaka kabili. Lero mwisho khapesheni khalala mala sikhala wetsa ta. Shichira wasita yaniala waira pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninajua ya kwamba kila mmoja akikutana na hali ambayo iko mbele yake atajua la kufanya. Sasa atajua la kufanya. Unajua kanisa hili tuko kwa mtihani ingine ngumu sana sana, na tunabishana na mambo na watu wawili. Mungu anasema toa, shetani naye anaangalia kitabu, anaangalia kwa microscope. Naona inaitwanga hivyo kweli? Anaona huyu mtu akitoa atafanikiwa, wacha niende nimchanganye asitoe. Tunataka speaker hapo. Kona inataka speaker iangalie. Tujapata mtu wa kutoa. Tujapata mtu wa kutoa. Kanisa hii inadaiwa rent, hatujapata mtu wa kutoa. Kanisa hii inataka ikae smart, hii mabati yote itoke, ingine iwekwe, hatujapata mtu wa kutoa. Carpet angalia mwe randa kwa roof test. Test kwa bana kwinyala kwa. Hatujapata mtu wa kutoa. Sawa. Estela sawa. Lakini akipatikana mtu wa kutoa, Mungu naye atarudisha mkono. Na kile kinachouma sana, kinachoua watu sana, kuinua mkono sema mimi nitatoa, baadaye usitoe. Afadhali hata yule aliyenyamaza, afadhali wakubasia mufu. Balala baba basia hata mufu yenya kurusia yenya baba bamanye natira tsa khunoti ya 200 namanya ari ni ya 200, hata natira kwa ya 50. Sasa zimufuko tsiosi aladungara ni 200 na ni 150 basi 50. Najua niko na hapa pesa kana 500.
Wesi wamanya mutsi.
Namanya. We talk by experience bwana. Ebintu bya khwakhola khwabia. Sasa 500 khamufuko muno 200.
Amen.
Sasa nakhatesta nyola 50. Sasa nini sasa? Umetoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio shida tuko nayo. Na sijui tumemaliza kufundisha. Achana na kamera